Lakini shida iliyoko, tufunga saumu kwa shida na kila jambo, vyakula vingine twapata, vingine hatupati humu ndani. Kuna dhiki. Mahospitali ukitaka kwenda waambiwa mpaka utoe. Ni kama watoto wetu hawa sasa wana shida kweli. Na siku zote tuambiwa kama Old Town watoto wetu ni wabaya, ni wevi, ni wavuta bangi, ni kila jambo watajiwa watoto wetu. Lakini Uhuru mwanangu, nakuita mimi hapa mama, uje nikuoneshe. Hakuna bangi, hakuna kipanga, hakuna wivi. Wiki zote hizi mbili tunkaa nadhifu, safi, milango wazi, twashinda tukilala. Hakuna asili ya ubaya wowote unaopita, wala husikii vita. Sasa watoto wetu wapate makazi wafanye, watoto watairika, watoto wanatabu. Kama hivi sasa ndo angalie mtaa wetu Old Town nadhifu, atoke chakula barabarani utakula. Watoto wainama wakinuka, akishika uchafu maninio misingini watoa wasafisha. Wangekuwa wabaya Uhuru mwanangu, hawa watoto wangefanya kazi hizo? Ni mtoto gani utamwambia ndo shike uchafu ataushika? Hata ukampa pesa atakwambia sitaki, ni uchafu. Lakini washika uchafu wasafisha nini? Hakuna makazi na ni mji wao, waonesha kama wao waipenda nchi yao na ni mji wao, na wakusikiza wewe kama mzee wao, babu yao. Hesabu wewe itakuwa ni babu kwao. Manake mbadogo watoto miaka 18, miaka 20, 20, wengine waona usisikie wakaambia hawakusoma. Watoto wasoma, wana elimu zao, wana degree zao, wana kila kitu. Lakini hata huyo aliyepata D huwa ni mkubwa yeye akaninio watu. Itakuja kwa hawa wenye elimu zao. Shuka Uhuru, twakuita ndo Old Town, twakungoja. Wala usitafute mtu kukupokea, tutakuja sisi wenyewe kukupokea. Usipate tabu wewe ukitaka kuja kwetu. Chifu Ahmadi yuko, ndiye anayetutembelea mitaani saa zote, watuona asubuhi na jioni. Mwambie nataka hawa mamama na wazee wa hapa mtaa wa Old Town, atakuleta mpaka kwangu nyumbani na kukaribisha. Ndo babako Kenyatta alikwenda mpaka kwa marehema, ashakufa lakini huyo bibi Kibokoni hapa, akaingia mpaka ndani. Wewe kwa nini hutaki kuja kwetu? Ukija ja State House ukaenda zako. Leo wapa kazi ya taka, kesho ikisha hii korokoro hii ikimalizika uwape kazi za sawa sawa. Maana kuna kazi za hizo SGR sijui ni S nini hiyo, ijapo kidogo kidogo, na wao watukue huko port, hata huko Naivasha watukue, hawatokataa. Watafutie nyumba uwaweke, uambie na hili duka mtanunua chakula, watafanya na utaona bidii walionayo, watashinda hao walioanza hiyo kazi. Watoto wetu wana imani, wana nguvu, wana na bidii. Usione vile walivyo wakiitwa wao watoto hawa wanzoea kuvuta bangi, wanzoea ndo munionesha hapa avute bangi nani, mwambie. Mimi niko hapa kwenye kiti saa 9 za usiku shamka nasoma. Simuone pita akavuta bangi mimi. Nani apende mwanawe aharibike, eh? Lakini mimi naona utungu watoto wetu hawa wazaliwa ndani ya mato yetu, wakuwa ndani ya mikono yetu. Hivi sasa ukija utakuta watoto wasukuma marukwama, wauza vyakula, wahangaika, mbona hawakai wakavuta bangi?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wa baada, jambo la kwanza twapenda kuipa pole familia ya mama yetu na pia kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu awape subra kwa kumkosa mama yetu kama huyu, mama yetu ambaye alikuwa ameweza kusifika na mambo ambayo ni muhimu Muislamu asifike nayo, mojawapo ikiwa ni ujasiri aliokuwa nao yeye. Kama mlivyoona katika video yetu ni kuwa alikuwa hajali kukabiliana na yoyote ili kutaka haki itendeke. La kustajabisha zaidi ni kuwa alikuwa yuko tayari kupambana na mtu yote, hata kama ni rais, amwambie kauli ya haki, lakini na hapo hapo akitumia hikma, akitumia maneno ambayo yatakuwa ni yenye kumfanya yule kiongozi aelewe na kufahamu. Na hivyo hivyo miongoni mwa sifa yake ni uchungu aliokuwa nao akiwaona watoto wetu mitaani wameharibika, watoto wetu hawana kazi, watoto wetu wabeneka. Watu kama hawa sisi huwa ni muhimu tuwakumbuke kuanzia hawajaondoka katika dunia na hata baada ya kuondoka. Ingawa hili sisi tumelizoea kulifanya kwa upande wa wanaume. Alhamdulillah, kwa upande wa wanaume sisi mara nyingi huwa tukiwasifu wale wanaharakati, wale watu wazuri ambao wanaotakia mazuri watoto wetu na jamii zetu, lakini kwa upande wa wanawake si sana. Na mimi nimeona itakuwa si sawa mama yetu huyu ambaye alhamdulillah katika mtandao wa Abu Shuraim aliweza kuwahamasisha viongozi, aliweza kuwahamasisha wazazi, aliweza kuwa wazazi wenzake, aliweza kuwahamasisha vijana Katika yale yale mambo ambayo sisi huwa tukiwahamasisha, ikiwa ni viongozi watekeleze haki kwa jamii, ikiwa ni wazazi wawatizame watoto wao, ikiwa ni watoto waache mambo maovu. Haya ni mambo ambayo mama yetu huyu alikuwa akijipiga kifua, na nafikiri mumeweza kushuhudia, si video moja peke yake katika mtandao wetu, ni video zaidi ya moja, zaidi ya mbili. Kwa hivyo letu kubwa sisi ni kumwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mama yetu huyu amweke mahala pema penye wema, na pia mamama zetu watukuwe mfano, manake wakati sisi tunapozungumzia mazuri ya watu wanapokuwa hai na wanapoondoka, malengo yetu ni kutaka kuwafanya watu nao waige mazuri kama yale. Mwenyezi Mungu atujalie na sisi tuwe na uchungu na jamii zetu wakati tunapoona hawajafanikiwa, na pia Mwenyezi Mungu atupe moyo wa kuweza kujipiga kifua, tuhakikishe jamii zetu zimeweza kuwa katika hali mzuri katika dunia na katika upande wa akhira. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na tuendelea kumwombea Mungu, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema penye wema.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.